Wajulisheni habari za Mungu, wajulisheni habari za utukufu, wajulisheni habari za Yesu, wote ziwafikie. Wajulisheni habari za Mungu, wajulisheni habari za utukufu, wajulisheni habari za Yesu, wote ziwafikie. Waambieni ya kwamba kwa Yesu kuna baraka tele, wasihangaike waje kwa Yesu awabariki. Wajulisheni habari za Mungu, wajulisheni habari za utukufu, wajulisheni habari za Yesu, wote ziwafikie. Wajulisheni habari za Mungu, wajulisheni habari za utukufu, wajulisheni habari za Yesu, wote ziwafikie. Waambieni ya kwamba kwa Yesu kuna faraja tele, wasihangaike waje kwa Yesu awafariji. Wajulisheni habari za Mungu, wajulisheni habari za utukufu, wajulisheni habari za Yesu, wote ziwafikie. Wajulisheni habari za Mungu, wajulisheni habari za utukufu, wajulisheni habari za Yesu, wote ziwafikie.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nachukua nafasi kuwakaribisha nyote katika sala zetu za Ijumaa ya leo. Kila Ijumaa huwa tunatoa sala zetu kwa ajili ya kuombea familia zetu. Tunajua familia ndiyo msingi wa kanisa na pia taifa lolote. Familia zikiwa katika mahangaiko, bila shaka taifa na kanisa pia litaingia katika mahangaiko yale. Tunajua familia zetu hasa hapa nchini zimekumbwa na mahangaiko mbalimbali, mahangaiko ya kukosa chakula, mahangaiko ya kukosa kazi, mahangaiko ya kukosa afya njema. Hiyo yote ni mizigo ambayo tunaipitia katika familia zetu. Hivyo basi, tunaomba tuweze kuzileta katika sala zetu tunapoendelea kumwabudu Kristu katika Ekaristi Takatifu. Kristu mwenyewe katika maandiko matakatifu alituhimiza ya kuwa leteni mizigo yenu nami nitawapumzisha. Hivyo basi, katika mahangaiko yetu, tumaini letu ni Kristu. Yale yote ambayo tunayapitia, anayeweza kuyaondoa na kupatia amani ni Kristu mwenyewe. Tuzidi kuombeana na kumtumaini yeye hata katika janga ambalo linaendelea kutukumba katika nchi yetu na dunia nzima. Kristu mwenyewe ako na huo uwezo. Jinsi Mungu anavyosema yeye ni mfinyanzi na sisi tu udongo, ya kuwa ana uwezo wa kututengeneza kitu chochote yeye mwenyewe anakihitaji. Hivyo basi, nawakaribisha katika sala za leo tutakapoongozwa na sala ya huruma ya Mwenyezi Mungu, na baadaye katika ibada ya misa nia ndiyo hiyo ya kuombea familia zetu. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya mapaji ambayo unaendelea kutujalia. Tunakushukuru kwa zawadi ya kila mmoja wetu. Tunakuomba kwa huruma yako uziangalie familia zetu, uzibariki, ukaweze kupumzisha katika mizigo ambayo tunapitia. Tunakuomba kupitia kwa msaada wa Roho Mtakatifu utujalie amani, imani, matumaini na mapendo, ili tuishi kulingana na amri zako na kutekeleza mapenzi yako kila wakati. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Karibuni kwa rozari ya huruma ya Mungu. Ishara ya msalaba. Kwa jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ee Yesu uliyechoka mno, lakini uliye chimbuko la uzima, ulimwagika kwa ajili ya Roho, uliye bahari ya huruma iliyofunguliwa kwa ajili ya dunia nzima. Ewe chemchemi ya uzima, huruma ya Mungu isiyopimika, uifunike dunia nzima na ujimwage kabisa mioyoni mwetu. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa kwa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa.
Dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Amen. Baba wa milele, nakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu, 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 kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu. Baba wa milele, nakutolea mwili na damu, roho na umungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu, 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 kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu. Baba wa milele, nakutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu.
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Baba wa milele,
Na kutolea mwili na damu, roho na Mungu wa mwanao mpenzi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kulipia dhambi zetu na dhambi za dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
kwa ajili ya mateso makali ya Bwana Yesu,
Utuhurumie sisi na dunia nzima.
Hata mara moja. Haidhuru hata kumbana na majaribu makubwa kiasi gani, bali tuweze daima kuzielekea na kuzishika amri zako kwa matumaini na kutimiza mapenzi yako matakatifu ambayo ndiyo huruma yenyewe. Tunakuomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, mfalme wa amani na huruma, aishiye na kutawala nawe na Roho Mtakatifu, kwa pamoja mkituonyesha huruma daima na milele. Amina. Ee damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu na kutumainia. Ee damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu na kutumainia. Ee damu na maji vilivyomwagika kutoka moyoni mwa Bwana Yesu kama chemchemi ya huruma kwetu na kutumainia. Ishara ya msalaba. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Na kuabudu Yesu katika hostia, Mungu kweli na mwanadamu katika sakramenti. Na kuabudu, na kuabudu, Mfalme mtukufu wa milele. Na kuabudu, na kuabudu, Mfalme mtukufu wa milele. Yesu kwa mapendo unakaa kwetu, umgeni wetu toka mbinguni, twakuja kuabudu. Na kuabudu, na kuabudu, Mfalme mtukufu wa milele. Baraka yako Yesu utupatie, tukinge na maovu ya leo, tuishi kwa amani. Na kuabudu, na kuabudu, Mfalme mtukufu wa milele. Uwabariki pia wapenzi wetu, uwajalie neema yako, watoe shukrani kuu. Na kuabudu, na kuabudu, Mfalme mtukufu wa milele.
Tunasherehekea sikukuu ya Mtakatifu Ignasi wa Loyola ambaye alikuwa ni padri. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kumwamia Mungu Mwenyezi. Kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria Mtakatifu, Bikira daima, malaika watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Mungu, ulimteua Mtakatifu Ignasi wa Loyola katika kanisa lako apate kuzidi kueneza utukufu mkubwa wa jina lako. Ujalie msaada wake tupigane vita vya roho hapa duniani kama yeye, tupate pamoja naye tuzo mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Mwanzo wa utawala wa Yehoyakimu mwana wa Yosia, mfalme wa Yuda. Neno hili lilifika kutoka kwa Bwana likisema: Bwana asema hivi: nenda ukasimame katika uwanja wa nyumba ya Bwana, ukaseme juu ya miji yote ya Yuda inayokuja kuabudu katika hekalu la Bwana. Ukaiambie maneno yote niliyokuagizia Wakamkusanyikia Yeremia katika nyumba ya Bwana. Neno la Bwana. Zaburi ya 69. Kwa wingi wa rehema yako unijibu, e Bwana. Kwa wingi wa rehema yako unijibu, e Bwana. Wenye kunichukia bila sababu ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Adui zangu wanaotaka kunimaliza kwa mambo yasiyo kweli, nirudisheje vitu visivyopokonywa? Maana kwa ajili yako ninavumilia fedheha, aibu imenifunika uso wangu. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu, mtu asiyejulikana kwa wana wa mama yangu. Maana wivu wa nyumba yako umenimaliza, laumu zao wanaokutukana wewe zimenipata. Sala yangu inakuelekea, e Bwana, wakati wa neema yako. E Mungu, unisikilize kwa wema wako mkubwa, kwa uaminifu wako wenye kuniokoa. Haleluya, haleluya. Neno la Bwana ladumu milele. Ndilo neno linalohubiriwa katika habari njema. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipofika nchi yake, akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu, na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Na maumbu yake wote hawako hapa kwetu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye.
Ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto anapozaliwa akili yake huwa iko tupu, huwa haina kitu chochote, lakini anapoendelea kukua, vitu vingi anavyoviona, kusikia, vinamfanya anaanza kujaza ile akili yake, hata kuita jina la mama, kuita baba, kutamka miti, ng'ombe, vitu vingi. Wakati mwingine hata kina mama wanaanza kuwafundisha, sikia badala mwambie ng'ombe anamwambia moo. So kanakuwa kakiendelea kujaza akili yake na vitu ambavyo viko ulimwenguni. Mtakatifu Ignasi wa Loyola alikuwa askari, na hivyo basi katika maisha yake alipenda kusoma vitabu vya kiulimwengu. Every time in every kidogo alikuwa anapenda kusoma. Kama tu wengine wetu ambao tunapenda kusoma hizo ni magazeti ama storybooks ama vitabu vyovyote. Baadaye akaja akawa anatafuta kitabu cha kusoma na akakosa, na hivyo basi akapewa kitabu cha maisha ya Kristo. Ilikuwa inaelezea kuhusu maisha ya Kristo na maisha ya watakatifu. Baadaye aliweza kuona kile kitabu ni kizuri sana na ikawa kinampatia furaha. Akaendelea kusoma na mwisho akasema, mbona nisifanye haya mambo ambayo Mtakatifu Fr Dominic amefanya hivi na hivi, ameishi hivi, na akaanza kujaribu kutengeneza yale ambayo anasoma katika vile vitabu. Anasema tofauti ya vitabu vya ulimwengu na hiki kitabu alikuwa anasoma ni kuwa cha ulimwengu alipokuwa anasoma alikuwa anafurahia wakati ule, lakini akienda kufanya practical about yale ambayo amesoma alikuwa anabweka, anakuwa hana ile furaha kabisa. Lakini akisoma maisha ya watakatifu na kwenda kufanya vile wamesema katika kile kitabu, alikuwa anapata na furaha kubwa sana. Hivyo basi katika maisha yetu tunafundishwa na kanisa mambo mengi sana kuhusu what we watch, what we read. Na vitu vingi ambavyo tunaambiwa hivi sio vitu vizuri vya kuangalia. Je, akili yetu tunaiweka nini? Saa hii ni wakati mgumu, watoto wetu wako manyumbani. Ni kitu gani ambacho wanaangalia? Ni kitu gani ambacho wanasoma? Tukiangalia wazazi, unapomnunulia mtoto wako zawadi na wale ambao wanamnunulia zawadi kabunduki, ni kumaanisha kuwe nini? Askari ama jambazi? Hao ndio watu ambao wanatumia bunduki. So katika hiyo sadaka unamnunulia hiyo bunduki, in your mind afanye nini? Nyumbani wanapo watch, unamkuta na watch wrestling, sijui zile za kupigana, ili afanye nini? Akapigania familia, akapigania whatever what they watch. Sasa hii tunalalamika katika nchi yetu, wasichana wengi wanapata mimba wakiwa katika umri mdogo, but what are they watching in the televisions? Soap opera, tunafurahia na wao, tunaangalia pale vile hawa na hawa wanakisiana pale, wanashikana, wanafanya mapenzi. After that tunataka wafanye nini? Because anything that we watch, we see, we read inaenda kwa akili zetu. Tuweze kuangalia na kuzingatia hayo yote ambayo tumefundishwa na kanisa. Tusome vitabu ambavyo ni vizuri, tuangalie pia watoto wetu wasome vitabu ambavyo ni vizuri. Kuna wakati msichana mmoja aliniambia, nikiwa mdogo, kuna kitabu kilikuwa shule kinasambaa kwa class, na hicho kitabu kilikuwa kimeandikwa different types of doing sex. Alishangaa, alisema hivyo, na zimechorwa hizo sehemu zote zote kabisa zote pale, na kiko pale darasani na kinazunguka kati ya wanafunzi, na inaweza kuwa labda hata mwalimu hawajui. Baadaye yule mtoto unamfundisha pale, lakini akili yake ina concentrate na vile hizo types ambazo zimewekwa hapo zimechorachorwa katika hicho kitabu. Hivyo basi, kama wazazi tuweze kujiangalia kupitia kwa mafundisho ya Mtakatifu Ignasi, yale yote ambayo tunayaona tuhakikishe ni mambo ambayo yanatusaidia na yanatengeneza akili zetu katika njia ambayo inastahili.
Upokee ewe Bwana vipaji vyetu, vitakase, vibariki, uvipokee. Utakase, vibariki, uvipokee.
Bwana Mungu wetu, zikupendeze dhabihu zetu tunazokutolea katika sikukuu ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, nayo mafumbo haya matakatifu yaliyo chemichemi ya utakatifu wote yatutakase kweli. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki tumshukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Wewe walitia daima kanisa lako nguvu mpya kwa imani kuu ya watakatifu wako, nasi watuletea ishara wazi za upendo wako. Tunahimizwa na mifano yao bora ya kutimiza mafumbo ya wokovu. Tena tumesaidiwa kwa maombezi yao matakatifu. Kwa hiyo, e Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakutukuza tukisema kwa shangwe: Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. E Bwana, wewe ni mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakusihi utakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, kushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani. Kila tunapokula mkate na kunywa kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kutumikie. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Martin na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yusufu mumewe, mitume wenye heri, Mtakatifu Inyasi wa Loyola na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, e Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie kishawishi, lakini utuokoe. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, ujalie rehema na amani maishani mwetu. Utuepushe daima dhambi, kwa huruma yako tusihangaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake Mkombozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waacheni amani na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Jalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani.
Mwana kondoo wa Mungu.
Na damu ya Bwana Yesu Kristo ndio uzima wa milele, sisi tunakaipokea. Ee Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu mzima, ulileta uzima duniani kwa kifo chako, ukimtii Baba na kwa Roho Mtakatifu, unyenyekeze mwili na Roho Mtakatifu katika maombi yangu yote na mabaya yote. Niwezeshe kuzifuata daima amri zako, wala usiniache nitengane nawe kamwe. Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri hao walioalikwa kwenye karamu yake takatifu. Ee Bwana, sistahili kuja kwako, lakini sema neno tu na roho yangu.
Mwili wa Bwana Yesu, chakula cha mbingu, ni chakula cha roho chenye uzima. Mwili wa Bwana Yesu, chakula cha mbingu, ni chakula cha roho chenye uzima. Imani uwe nasi, e Bwana Yesu, ukatushibishe chakula bora, ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia, huu ni chakula, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alituambia, ni chakula, ni chakula cha roho chenye uzima. Sote twaamini ni mwili wake, pia twaamini ni damu yake, ni chakula cha roho chenye uzima, ni chakula cha roho chenye uzima.
Bwana asema, nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, nini litakalozuia? Tuombe. Ee Bwana, tunakutolea sadaka hii ya kusifu katika sikukuu ya Mtakatifu Ignasi wa Loyola kama shukrani zetu. Tunaomba sadaka hii ituwezeshe kusifu daima utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwalinda, Baba, Mwana
Yesu katika hostia, Mungu kweli na mwanadamu katika sakramenti. Na kuabudu, Mfalme mtukufu. Wajulisheni habari za Mungu wetu, habari za utukufu, wajulisheni habari za Yesu, wote ziwafikie. Wajulisheni habari za Mungu wetu, habari za utukufu, wajulisheni habari za Yesu, wote ziwafikie. Waambieni ya kwamba kwa Yesu kuna baraka tele, wasihangaike waje kwa Yesu awabariki. Wajulisheni habari za Mungu wetu, habari za utukufu, wajulisheni habari za Yesu, wote ziwafikie. Wajulisheni habari za Mungu wetu, habari za utukufu, wajulisheni habari za Yesu, wote ziwafikie. Waambieni ya kwamba kwake kuna uponyaji tele, wasihangaike waje kwa Yesu wote wapone. Wajulisheni habari za Mungu wetu, habari za utukufu, wajulisheni habari za Yesu, wote ziwafikie. Wajulisheni habari za Mungu wetu, habari za utukufu, wajulisheni habari za Yesu, wote ziwafikie.
Wajulisheni habari za Yesu, wote ziwafikie. Wajulisheni habari za Mungu, wajulisheni habari za utukufu, wajulisheni habari za Yesu,